Hiyo sheria haifai kabisa. Naona sasa ni sheria ya kuwakandamiza raia ambao wanacheza sasa. Yaani wewe unamkandamiza kuliko huyu mtu ambaye anakuja na zoa hera za wananchi wako anapeleka nje kufanya maendeleo. Unazidi wewe kujikandamiza wewe mwenyewe, unazidi kukandamiza jamii iliyokuzunguka. Kwa hiyo wasiwasi zaidi ni kuzuiliwa maiti wangu kwenda kuingia pale sasa kudhibitisha kwamba hiyo gaming yenyewe iteue watu, mimi sijui, iende wakadhibitishe, yani mimi sijui.
Kilichonitia
Sasa wewe
Na watu ambao wanaenda kufanya hivyo hata huwajui.
mimi siwajui. Sasa wewe unaonaje katika hiyo milioni 50? Mimi nikisema bwana nakupa milioni 20 au milioni 10, wewe una hasara gani ukiichukua hiyo hela ukasema kwamba mifumo iko sawa? Wewe utakuwa na hasara gani? Kibinadamu wewe utakuwa na hasara gani? Kwa hiyo ni lazima niwe na, kwa sababu wenyewe inaonekana kwamba kuna kitu inaonekana kabisa kwanza tiketi imekanseliwa.
najikanyaga wasiwasi
Wewe umekiri tiketi imekanseliwa.
katika hoja walizoliwa
Zileta Thronebet walileta katika tiketi mbili. Walivyoleta tiketi mbili, hizo tiketi zote kwanza walikiri kwamba zilikuwa zimekanseliwa ikiwemo na tiketi.
Naam, karibu kwenye Value of Sports. Hii ni sehemu ambapo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo na matukio mbalimbali ambayo pengine ulikuwa huyafahamu. Na hapa niko na kijana Pasco Masaga, mmoja kati ya vijana ambao walicheza michezo ya kubahatisha. Kama utakuwa unakumbuka tushe kuzungumza Edmund Pasco Masaga ambaye nishawahi kuzungumza naye mengi kuhusiana na mchezo ambao alicheza, alishinda milioni 50, lakini mwisho siku hajapata haki yake mpaka hii leo. Kwa namna moja ama nyingine nikasema nimtafute tena ili niweze kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mpaka dakika hii. Mara ya mwisho alisema anatakiwa kwenda gaming board ambako ataenda kukutana sasa na taratibu na kuona nini ambacho kinaendelea huko, kwa maana kukutana pande zote tatu, maanake yeye upande wake, upande wa gaming board pamoja na wale ambao anawatuhumu kuto kumpa haki zake kwa maana ya ThroneBet. Sasa niko naye hapa kuweza kuzungumza naye niweze kufahamu. Edmund Pasco Masaga, hebu tuambie kuhusiana na mchakato mzima. Ulituambia kwamba utaenda gaming board na utakuja hapa pia kuzungumza na sisi kutupa taarifa ya kile ambacho kinaendelea kule gaming board na vitu vingine kama hivyo. Labda kwa wale ambao hawafahamu kabisa kuhusiana na wewe, pengine pia unaweza ukaanza kwa mwanzo kidogo ukaelezea kwa ufupi harakati zako za kucheza na kuto kupata haki yako pia ilikuwaje na kujitambulisha jina lako.
Kwa majina naitwa Edmund Pascal Masaga. Na tarehe ya 13 mwezi wa 8 2023 nilicheza mchezo unaitwa Keno katika kampuni ya Thronebet katika ofisi za Msasani. Nilicheza mchezo unaitwa Keno. Huu ni mchezo wa kutaja namba. Unapozipatia kuna kiasi kinakuja, unapo kinajumlishwa na ile fedha ulio nani. Mimi nilitaja namba zifuatazo 9. Zile namba zilibahatika kuja na bonasi. So inapokuja na bonasi, kile kiasi kilichokuja kinazidishwa mara mbili. Kwa hiyo kilichofanyika pale, niliweka dau la shilingi 500, nikataja namba zifuatazo 9. Katika namba moja, katika namba hizo zikaja na bonasi ambayo ilikuwa ni namba moja, ikaja na bonasi. So baada ya kupeleka kwa kesha nipatie haki yangu, ndo ikaweza kufanyiwa udanganyifu na kubadilishwa tiketi.
Hiyo bonus ilikuwa shilingi ngapi? Hiyo bonus unaisema kwa ulipata kiasi ya shilingi ngapi?
Kiasi kilikuja milioni 25, so ikawa imekuja na bonus kikazidishwa mara mbili, means kwamba inazidishwa 25 mara 25, kwa hiyo means ikaja milioni 50. So katika kufuatilia nikaja kugundua kwamba haki yangu naweza kuipata gaming board. So nikaanza kufuatilia gaming board, nikaandika barua mara kadhaa, naiandikia Thronebet, hawakuweza kunijibu kwa wakati. Na walipojaribu kunijibu kukawa kuna taharuki, wanataka kunisainisha nani barua. Nikajaribu kuripoti nani gaming board, japo kuwa hawakusaidia chochote, yani ilibaki kuwa wanaitetea Throne Bet. Kwa hiyo ilibidi waliitisha mkutano sasa wa kukutana upande wa Throne Bet na upande wangu ili tuweze kuzungumza, tuweze kufikia makubaliano. Kwa hiyo tulipoitisha
Ili wajue hoja zote za pande zote mbili.
ili waweze kujua pande zote waweze kuzisikiliza. Kwa hiyo mimi niliweza kutafuta wanasheria. Nao siku ilipofika nilienda na wawakilishi wangu ambao ni wanasheria, nao wakaja na wawakilishi wao na watu wa gaming. Katika vitu vilivyozungumziwa pale, katika hoja zao kuna screen ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kufuatilia zile nani zote zilizokuja pale iliyowekwa na gaming board. Lakini katika hoja walizozileta Throne Bet, walileta katika tiketi mbili. Walivyoleta tiketi mbili, hizo tiketi zote kwanza walikiri kwamba zilikuwa zimekanseliwa ikiwemo na tiketi yangu. Sasa katika kukiri kama imekanseliwa, wakajaribu sasa kwa ule udanganyifu, namba mimi nilizozicheza pale zikawekwa vice versa. Unaona? Kwa hiyo tiketi yangu naona kama ilifanyiwa, yani ilichezewa. Sasa katika pale nani cha msingi tulichoona tuje kuamua, kwa sababu wenyewe walikuwa wanajikanyaga wanabishana. Yani wenyewe walikuwa wanajua kwamba kuna kitu wamekitenda, kuna kitu wamekitenda pale, lakini wanajaribu kukificha. Nahisi na Throne Bet waliamini na gaming board hicho kitu nahisi walikuwa kilionekana pale. Kwa hiyo tulijaribu kuomba kwamba kwa sababu pale kwa uhakika kabisa najua kwamba ile mfumo imechezewa ya Throne Bet. Sasa nilijaribu kuwaomba gaming board kwa sababu wao ndio wasimamizi, tujaribu kwenda kuifanyia, tujaribu kuchukua maiti tuende kufanyia uchunguzi katika mifumo yao, kumbukumbu zao, ili tuweze kujihakikisha na mimi pia nijihakikishie. Lakini pia waliweza kukubali ombi, lakini sasa walinipa sharti ambalo lilileta matata kwamba mimi niliomba nilete maiti wangu, lakini pia nao wakileta maiti wao ni sawa tu nani gaming board, lakini waliweza kukataa ombi langu, wakasema kwamba wao wenyewe watalifanyia uchunguzi.
Watu wa gaming board watalifanyia uchunguzi.
Watalifanyia uchunguzi. Sasa watalifanyaje uchunguzi wakati mimi mhusika mwenyewe sipo? Mimi mwenyewe ambao niliocheza hicho kitu ambacho mimi mwenyewe nafuatilia sipo. Niliwaomba nilete maiti wangu, walikataa. Kwa hiyo kingine walichojaribu kuniambia kwamba wao wapo kwa ajili ya kusikiliza tu, sio kutoa maamuzi. Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe haki yangu iko mahakamani, sio gaming board.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho wewe ulikiona kwamba haki yako ipo sehemu gani, hasa katika mahojiano ya wale. Wewe wao walikuwa wanajikanyaga kitu gani? Umesema walikuwa wanajikanyaga, walikuwa wanajikanyaga nini?
Walikuwa wanajikanyaga kwa sababu wenyewe inaonekana kwamba kuna kitu inaonekana kabisa kwanza ticket imekanseliwa. Wao wamekiri ticket imekanseliwa. Ticket imekanseliwa, hapo hapo yani hawaelewani wao kwa wao. Unaona? Sasa pale na gaming board wanasema wapo kwa ajili ya kutusikiliza tu. Wapo kwa ajili ya kutusikiliza, hawapo kwa ajili ya kutoa maamuzi.
Kwa maana wao walisema wapo kwa ajili ya kuwasikiliza, ndio sheria inavyosema, au wao ndo waliamua kuwasikiliza tu kwamba hebu tuwasikilize tu, au kwa taratibu nyingine?
Mimi sielewi kama sheria inasema hivyo, lakini ninavyotambua kwamba gaming board ndio msimamizi wa hizi kamari, yani wa kutafuta haki ya mcheza kamari. Sasa kama wapo kwa ajili ya kutafuta haki ya mcheza kamari, sidhani kama kuna sheria inaweza ikapelekwa kwamba wasikilize tu wasikilize tu. Kwa hiyo naona kama kuna kitu hakiko sawa hapa kati.
Kwa vipi? Yani kitu ambacho nasema hakiko sawa, maanake unaizungumzia sheria pengine haijampa haki mtu ambaye ni mchezaji. Imewapa haki sana kwa maana ya makampuni ya betting kwamba sheria haiwabani pale unaenda kusikilizwa tu, wao wapo kwa ajili ya kusikiliza, sio kwa kuona huyu kadhulumiwa tusimamie hiki. Au wewe unasemaje?
Mimi sasa sijajua hiyo sheria kwamba inasema kwamba waje wasikilizwe, lakini sidhani kama sheria watu wanaweza kukaa wakatunga sheria kwamba msimamizi wa kamari na anayetafuta haki za wacheza kamari alafu aje aseme kwamba yule msimamizi nakuja mimi sipo kwa ajili ya kutoa maamuzi, wakati mimi ndo msimamizi wenu, mimi nipo kwa ajili ya kuwasikiliza. Sidhani kama hicho kitu kipo. Kwa naona hapa kati kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo mimi naona kabisa haki yangu ilipo iko mahakamani zaidi.
Wewe jinsi ulivyokuwa unaongea kwenye huo mkutano ambao unasema kulikuwa na mkutano kati ya Gaming Board, lakini pia kulikuwa na mkutano wakati huo huo wapo ThroneBet na nyie upande wako pia mlikuwepo. Uliona kabisa wao wakitazama mazingira jinsi yalivyo ya mazungumzo, walikuwa wameelewa kwamba kuna jambo limefanyika kwa wao Gaming Board, au nao walikuwa hawajaelewa? Wanafikiri pengine wewe ulikurupuka tu ukasema tu kwamba umechukuliwa kutokana na vigezo vile. Wao walikuwa upande gani? Walielewa kwamba kuna ujanja umefanyika au walielewa nini wao?
Wao wanaelewa kabisa kilichofanyika, lakini sasa ndio maana nakwambia hapa kuna tatizo ambalo liko hapa kati, kwa sababu kwa maelezo yaliyokuwa yanatolewa pale na wao yalikuwa hajitoshelezi, yaliyokuwa yanatolewa na ThroneBet. Wao wenyewe
Kwa maana walipokuwa wanahojiwa na wewe au wanahojiwa na bodi,
tulivyokuwa tuna na wahoji mimi mwenyewe katika mimi mchezaji, ina maana gaming board si wapo kwa ajili ya kusikiliza, ina maana nyinyi wamewasimamia nyinyi, muongee nyinyi kwa nyinyi muelewane.
na baada ya kuongea
Na baada ya kuongea, maana tulikuwa tunaongea, naona sasa kinachoongelewa ni kile, hamna maamuzi yanayotoka. Kwa hiyo tulichoamua kwamba twende tukafanyie basi ule uchunguzi ile mifumo yao. Sasa napo sasa kilichonitia wasiwasi zaidi ni kuzuiliwa maiti wangu kwenda kuingia pale sasa kudhibitisha kwamba hiyo gaming yenyewe iteue watu, mimi sijui, iende wakadhibitishe, yani mimi sijui. Sasa wewe
na watu ambao wanaenda kufanya hivyo hata huwajui.
mimi siwajui. Sasa wewe unaonaje katika hiyo milioni 50? Mimi nikisema bwana nakupa milioni 20 au milioni 10, wewe una hasara gani ukiichukua hiyo hela ukasema kwamba mifumo iko sawa? Wewe utakuwa na hasara gani? Kibinadamu wewe utakuwa na hasara gani? Kwa hiyo ni lazima niwe na wasiwasi.
Sasa tumeona jinsi ambavyo umeweza kuzungumza kuhusiana na kutokuwa na imani juu ya mambo ambayo yanaendelea. Kwa jinsi ya maelezo yako inaonekana huna imani. Vipi sasa misimamo yako? Utachukua hatua gani sasa kwenye mara baada sasa kama watakupa ripoti ambayo inasema mifumo ilikuwa sawa sawa, na kama itakuwa hivyo hatua gani unachukua?
Kwanza mpaka sasa hivi hawajatoa muda kwamba watatoa hizo ripoti lini. Yaani sielewi watatoa ripoti lini mpaka sasa hivi. Lakini kwa kile nilichokiona kile, kwa hiyo mimi nilikuwa naona nisubiri kwanza nani ije, lakini ikija ikisema kwamba mifumo iko sawa, naona mimi haki yangu, ndio maana nikakwambia haki yangu naona zaidi iko mahakamani. Mimi takapokuwa sijaridhishwa, kwa sababu mimi mwenyewe hawajanishirikisha, hawajaniruhusu nilete nije nijihakikishie pale kwamba mifumo yao iko sawa. Ni watu wameenda wamechaguana huko, sijui ni wakina nani hao, sijui wamechagua watu gani. Kwa hiyo ni kitu sina uhakika nacho kama mpaka sasa hivi. Hizo zikija ikisema kwamba kwanza tusubiri itakavyokuja inasemaje kwanza. Ezi inaweza kuja ikasema kwamba hawako sawa au iko sawa. Unaona? Kwa hiyo tusubiri kitakachotokea, lakini msimamo wangu kama itakuja inasema kwamba iko sawa, Na wakati mimi nilipendekeza hoja ya kwamba niulete watu wangu, hata at least niweke mwanasheria wa kwenda kusema tu anaangalia kinachofanyika pale, wakanizuia. Kwa naona hapo kwa kati kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Kwa hiyo unahisi kuna kitu kimetengenezwa kwa ajili ya kuwanufaisha sasa hizi kampuni za gaming kuliko kama ni sheria sasa. Hiyo sheria itakuwa ni mbovu kweli kweli, kwa sababu itakuwa haina maana kwa kuwasaidia vijana ambao wanacheza michezo ya kubahatisha.
Kama sheria inasema hivyo, hiyo sheria haifai kabisa. Naona sasa ni sheria ya kuwakandamiza raia ambao wanacheza sasa. Yaani wewe unamkandamiza raia yako kuliko huyu mtu ambaye anakuja nazoa hela za wananchi wako anapeleka nje kufanya maendeleo. Unazidi wewe kujikandamiza wewe mwenyewe, unazidi kukandamiza jamii iliyokuzunguka. Kwa hiyo hiyo sheria sasa, kama ni sheria inasema hivyo, haifai. Lakini kama ni watu wanajaribu kupindisha sheria, basi hao watu ndio hawafai, inabidi wafuatiliwe sasa.
Pengine mara baada sasa ya ukipata mrejesho utarudi tena Value of Sports, utatuambia kwamba mrejesho unasemaje, bila shaka, si ndio?
Ya, mimi nimeanzia hapa Value Sport. Nishatoa nani kila kitakachojiri, mimi ndio maana niko hapa. Kila tukio tutaenda bega kwa bega ili watu waelewe bwana kinachofanyika katika hizi kamari, wanafanya kitu haki, kitu maana kuna vitu vinafanyika eza ngazi za juu hawajui. Kwa hiyo ndio maana bwana hiki ninachokifanya nataka niwasaidie vijana wenzangu au watu ambao wanajihusisha na michezo ya kamari, kwamba hiki kitu kinachofanyika bwana ipo A to Z, kuna haki au hamna haki. No, ndio maana niko hapa kwa kuisaidia jamii iliyonizunguka, watu ambao wana matatizo kama yangu.
Lakini pia bila shaka upo kwa ajili ya kuwasaidia sasa, manake wizara ambayo inasimamia michezo ya kubahatisha, kwa maana Wizara ya Fedha, kwamba wafuatilie hizi sheria sio nzuri kwa ajili ya watu ambao wanacheza michezo ya kubahatisha, endapo kama itaonekana iko hivyo.
Ya, ndio maana nimekuambia kwamba kama hizi sheria zenyewe zinasema hivi, basi hizi sheria hazifai, aliyezitengeneza inabidi azirudie tena, aangalie pande mbili, asiangalie pande moja. Kwa sababu kiniambia kwamba yule msimamizi anayesimamia watu ambao wapo wale watu sasa nyinyi ndio anaowasimamia. Tena changamoto ikija kama hii, upo kwa ajili ya kumsikiliza tu, sio kumsaidia. Inakuwa haina maana yoyote ya ile sheria kuwepo.
Kwa unamaanisha ni sawa na wacheza mpira, umewekea magoli makubwa, anajua kabisa hata ukiwa mbali unapiga goli unashinda.
Ndo maana yake, kwa sababu umeweka sheria ambazo hazinisaidii mimi mwenyewe, kumbe zinamprotect yule ambaye ni mchezeshaji, kumbe sio. Sasa ilibidi basi kama iko hivyo watuwekee kitengo kingine, waseme bwana, hawa wapo kwa ajili ya kusimamia watu wanaochezesha kamari, sio wacheza kamari. Basi waseme kwamba gaming board bwana, hii ipo kwa ajili ya kusimamia haki za wachezeshaji kamari, hizi kampuni za kubetisha, sio watu wanaocheza kamari. Tujue basi tunaenda wapi, tunaanzia wapi, tunaenda wapi. Sio tunaenda huku unaniambia unakuja kunisikiliza. Come on, sasa unanisikiliza nini? Unanisikilizaje wakati huwezi kunisaidia?
Basi Edmund Masaga, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo unazidi kutoa ushirikiano unapojaribu kufahamu mambo mengi kuhusiana na kile ambacho kinakuhusu wewe, na unajaribu kutuambia na kupoteza muda wako kushare na Value of Sports ili kuweza kupata taarifa na kuwapa taarifa wa Tanzania kile kitu ambacho kinaendelea. Najua vijana wengi wanatamani sana kufahamu kinachoendelea kwenye masuala lako lile la milioni 50. Asante sana, najua wakati ambapo utakuwa umepata mrejesho wa yale ambayo yanaendelea huko, basi usisite kuja kutuambia nini ambacho kimeendelea, na sisi tutajaribu kukufuata ili tuweze kuona nini ambacho kinaendelea ili Watanzania waweze kufahamu mambo kadha wa kadha. Asante sana, mimi naitwa Lugano Isaac kutoka Value of Sports.